Tunatembea na thimu yetu inayosema binti mwenye upekee. Wakati nafikiria hii theme, nikawa nawaza jambo moja zuri. Mungu ni Mungu wa upekee. Ameumba kila kitu kwa upekee. Kazi za Mungu zote zina upekee ndani yake. Mungu ni Mungu wa upekee. Yaani jinsi Mungu alivyo, ndio maana huwa tunasema Mungu nikufananishe na nini, kwa sababu yuko peke yake. Amejitosheleza mwenyewe mwenyewe. Tukisema tumfananishe na mtu haiwezekani, hayupo ambaye tunaweza kumfananisha naye. Lakini nikawa nasoma neno la Mungu Zaburi 82:6, anasema ninyi ndinyi miungu wana waliye juu. Maana yake ile nature ya Mungu ya upekee na sisi tunayo ndani yetu. Kwa sababu sisi ni matokeo ya Mungu, tumetokana na Mungu, maana yake tunaweza kuwa kama Mungu. Na waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari ule wa 17, neno la Mungu linasema ya kwamba kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni humu, sio mbinguni, hapa hapa ulimwenguni. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unaweza ukafungua waraka wa kwanza Yohana 4:17. Anasema katika hili pendo limeshawekwa wazi, limefunuliwa kwetu ili tuwe na ujasiri, kwa sababu moja, kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Tuna asili ya Mungu ya upekee. Kwa hiyo unaposikia anasema binti mwenye upekee, ni fahari ya Mungu kila binti awe na upekee. Ni fahari ya Mungu maisha yako yawe na upekee. Upekee hauanzi ukiolewa. Pastor Winnie anasemaga tuanze kuishi tukiwa bado single. Sema binti anza kuishi. Kumbe na upekee hatusubiri tukiolewa. Hatusubiri tuolewe tuwe na ndoa ya pekee. Hatusubiri tuolewe tuwe mke wa pekee. Tunaanza kuwa pekee tukiwa binti. Binti mwenye upekee. Kwa hiyo kila mmoja mahali hapa nataka upokee huu ufahamu ya kwamba Mungu amekukusudia uwe mtu wa pekee na uonyeshe upekee kwenye maisha yako. Kwa sababu kama Mungu ni wa pekee, ni mapenzi yake makamilifu na sisi tuwe watu wa pekee. Ukiwa kazini uwe na upekee. Ukiwa nyumbani uwe na upekee. Mama yako aseme watoto wangu wote 8, lakini mwanangu Flora ana upekee. Kuwepo na kitu cha tofauti, kuwe na ladha ya tofauti ambayo unaweza kuionyesha ambayo haipo kwa mtu mwingine. Na uone kitu cha ajabu sasa. Usifikiri kwamba ukiwa pekee na mtu mwingine akawa pekee anakuzibia nafasi. Hapana. Kama ambavyo nyota angani hakuna nyota iliyobana mwingine. Kila mtu ana nafasi ya kuwa pekee na asimuinterfere mtu mwingine. Kwa hiyo usije ukahisi kwamba nikiwa pekee na hawa mabinti wote wakawa pekee, sasa mbona wote tutakuwa hivyo hivyo? Hapana. Kila mtu ana ladha yake ya tofauti. Ana namna yake ya kuwa wa pekee na asimuaffect mtu mwingine. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa basi kuna mambo kadhaa hapa nataka tujifunze ya kwamba upekee wetu umewekwa kwenye kitu kinaitwa vipawa. Mungu ametupa uwezo, ametupa talanta, ametupa vipawa. Kuna habari ambayo tunaifahamu iko Mathayo 24 nafikiri. Anazungumzia mtu mmoja aliyekuwa anasafiri akawapa watu talanta. Mmoja alipewa 5, mwingine akapewa 2, mwingine akapewa 1. Neno la Mungu linasema ni kutokana na uwezo uliokuwa ndani yao. Kwa hiyo yule mtu alikuwa anajua kabisa huyu nikimpa 5. Imagine yule aliyepewa 1, alipewa akaenda kuzika, angepewa 5, angezika zote 5, ingekuwaje? Ingekuwa hatari. Kwa hiyo aliwapa sawa sawa na uwezo. Sasa kuna mambo ambayo ni common, Mungu amempa kila mtu. Kila binti hapa, hicho kitu nitakachokizungumza hapa unacho. Ila utofauti wetu unakuja katika matumizi ya hivyo vitu. Kuelewa vitu tulivyo navyo na kuvitumia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nataka tuangalie vitu kadhaa hapa vinavyoweza kutufanya kuwa na upekee ambavyo kila binti anavyo. Kitu cha kwanza ambacho Mungu ametupa, kipawa cha kwanza kinaitwa muda. Kipawa cha kwanza ambacho Bwana ametupa kila binti, kila mmoja ni muda. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11.
Nikarudi na kuona chini ya jua.
Ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote.
Ndiyo. Ndiyo. Wakati na bahati wapata wote. Maana yake watu wote wenye pesa, wasiokuwa nazo, waliosoma, wasiosoma, wote wamepewa kipawa kinaitwa wakati, muda, time. Kila binti hapa umepewa muda ndani ya siku moja ambao ni masaa 24. Hakuna binti special aliyepewa masaa 27, mwingine akapewa masaa 10. Hakuna aliyepewa masaa 30, mwingine akapewa matatu. Wote tumepewa muda sawa. Ila sasa kinachotutofautisha na kuleta upekee kwa kila mmoja wetu ni matumizi ya muda tuliopewa. Wakati mmoja anatumia muda kuangalia movie, mwingine anatumia muda kusoma kitabu cha kujiendeleza na kujipatia maarifa juu ya jambo fulani. Kumbuka hao wawili wote ni wafanyabiashara. Sawa, watumishi wa Mungu? Mmoja anafanya biashara tuseme ya nguo, mwingine ya viatu. Mmoja amechukua kitabu cha kujua namna gani ya kufanya ili kuzalisha zaidi. Mwingine amekaa kwenye movie anaangalia jinsi ambavyo binti fulani, sijui movie, si mpenzi wa movie, kwa nashindwa hata kutolea mfano. Kuna ile naona siku hizi wanaangalia inaitwa, hebu nikumbusheni basi. Kumfi, asante. Mmoja amekaa kwenye kumfi, sijui hata inahusu nini hata. Aya, lakini si mnaijua, mnaangaliaga bwana. Mmoja amekaa kwenye kumfi, mwingine anaangalia namna ya uzalishaji. Naomba nikuulize swali, hawa watu wawili watakuwa sawa? Hawawezi wakawa sawa. Lakini mwisho wa siku wote watapumzika na kesho wataamka kwenda kwenye biashara. Huyu mmoja aliyekuwa ametumia muda kujiendeleza na kujipatia maarifa na ufahamu. Neno la Mungu linasema Mithali 24:5, mtu mwenye hekima ana nguvu na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Mmoja ameongeza uwezo, mwingine ameendelea kujifunza jinsi ambavyo wanaume ni wabaya, wamesaliti. Alafu wote wanataka wafanye biashara na wafanikiwe, wawe na upekee. Hili linahitaji nabii kutoka Kenya aje kutabiri nani atafanikiwa na nani hatofanikiwa? Haihitaji nabii. Kwa sababu namna ambavyo wametumia muda inaonesha kwamba kesho ya mmoja itakuwaje na kesho ya mwingine itakuwaje. Kwa hiyo wote tumepewa kipawa kinaitwa muda. Ila namna yetu ya kutumia muda ndio itakayoleta upekee na utofauti kati ya mmoja na mwingine. Kwa hiyo katika vitu unapaswa kuwa navyo makini ili uwe binti wa pekee ni namna unatumia muda wako. Unatumia masaa yako 24 kufanya nini? Wanasayansi wanasema, mimi nimesoma saikolojia, nimesoma counseling, kwa ni counselor by profession. Kule kwenye counseling tunafundishwa saikolojia na tunaambiwa kwamba mwanadamu anapaswa kulala masaa 8. Siku moja ina masaa mangapi watumishi wa Mungu? 24. Kwa hiyo kwenye masaa 24 ukilala masaa 8 maana yake unatumia 1/3 ya maisha yako hapa duniani kulala. Si ndio watumishi wa Mungu eh? Wana mahesabu, tunaelewana vizuri. Kwa hiyo kuna mtu kwa sababu sayansi na saikolojia imemwambia kwamba alale masaa 8, anatumia masaa 8 kulala. Na kuna wale wengine mchana lazima alale. Kuna binti moja anipa ushuhuda akasema yeye mchana analala mara mbili, alikuwa analala mara mbili. Paper 1 ni saa 5 mpaka 6, paper 2 saa 10 mpaka saa 11. Alafu huyu binti anaandika status, I am a superwoman. Aha. Kuna superwoman kwenye kulala. Neno la Mungu linasema usipende usingizi, usije ukawa maskini. Kwa hiyo watu wengi wamefungwa kwenye umaskini kwa sababu ya matumizi mabaya ya muda. Hawatumii vizuri muda. Binti, hautakuwa wa pekee kama utajifunza namna ya kutumia muda wako ipasavyo. Hiki ni kipawa Mungu ametupa wote, free given. Tumepewa bure wote masaa 24. Lakini namna tunatumia yale masaa yetu ndio atatofautisha mtu mmoja na mwingine. Anza kutumia vizuri muda wako.
Punguza muda wa kulala. Punguza muda wa simu. Kuna mtu akiunga dakika anataka atumie bando lote, dakika 150 ziishe. Zinaisha, unamuuliza umeingiza hata 100? Hapana. Ulikuwa unafanyaje? Anapiga simu, huyu tulisoma naye la 7, huyu sijui tulisoma naye wapi, huyu tunasali naye, huyu hana point zozote za msingi, lakini anasikia raha tu, yani zile dakika zake 150 ziishe. Sema yani mimi dakika zangu siwaachii Voda, nataka ziishe. Hapana, haifai kuwa hivyo. Matumizi mazuri ya muda. Nimejifunza kitu, Roho Mtakatifu aliwahi kunibana mahali kwenye matumizi ya muda. Nikawa najiuliza hivi, ninavyokuwa napiga simu, kuna simu nyingine unamaliza kuongea nayo unaanza kuomba rehema, Baba katika jina la Yesu nisamee Bwana pale nilipokosea kwa kunena na kwa kutenda. Yaani kwa sababu tu ya dakika ninamkosea Mungu dakika. Yaani kifurushi kile ambacho nimepewa bando la Voda dakika 150, MB 500 na SMS 30. Ninamkosea Mungu. Nikasema hapana. Kuanzia leo nitapiga simu ambayo najua kabisa kuna faida. Chochote ambacho hakina faida, hakinisaidii kukua kiroho, kiuchumi, kimwili, kichochote, hapana. Nikaweka mpaka. Kuna yale maongezi ulikuwa unakuta usiku mtu anakupigia simu, anakupumzikia, wanasemaga kule chuo, anakupumzikia. Yaani anataka muongee tu, muongee basi. Yaani hamna cha maana, mnakumbushana ya nyuma, ya darasani, oh sijui unakumbuka fulani, unakumbuka. Hayakujengi, hayana maana. Nikakutana na Wafilipi 4:8. Nasema hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yenye kupendeza, yoyote yaliyo safi, yakiwemo na sifa njema, ukiwemo wema wowote, yatafakarini hayo. Nikawaza hivi, kwenye haya mazungumzo yangu kuna wema, kuna sifa njema, yanapendeza. Nikapiga marufuku na nikawatangazia rafiki zangu wakati huo nilikuwa chuo, nikasema kuanzia leo mwanaume yoyote anayetaka kunipigia simu ikifika saa 4 usipige, subiri kesho asubuhi utapiga. Basi nikaweka ule mpaka wangu, wakaanza kwa kunisema sema pale, baadaye wakazoea. Mpaka sasa maisha yangu yanaenda vizuri, sina shida yoyote. Wanajua kabisa kwamba Pastor Lili piga simu kabla ya saa 4. Mwanamke akipiga naweza nikampokelea, lakini mwanaume tunaongea nini? Matumizi mabaya ya muda. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unajua kabisa watu si mna simu zenu, mnajua namna mnatumia, mnaweka bando mpaka uongee zote, unatoka YouTube unaingia Instagram, unatoka Instagram unaingia Facebook. Haujawahi hata kuposti neno la Mungu zaidi ya kuposti umejiweka hivi, kesho sijui unafanya hivi, kesho kutwa sijui unafanyaje. Mambo hayo hayapendezi, ni matumizi mabaya ya muda. Binti, tumia vizuri muda wako kama unataka kuwa na upekee. Upekee sio bahati. Upekee unatengenezwa. Unaweza kutumia muda wako kutengeneza upekee wako. Ifike mahali watu wajue sasa hivi huwezi kumpata. Sasa hivi atakuwa sehemu fulani. Ifike sehemu wajue, wajituni, wajue kwamba mtu huyu matumizi yake ya muda yako hivi. Inakuwa ni baraka. Jambo la pili, kipawa cha pili ambacho tumepewa wote, is intellectual power, uwezo wa kiakili. Zaburi ile 119 mstari wa 99. Zaburi 119 mstari wa 99. Nimesema uwezo wa kiakili, intellectual power. Hakuna mtu yoyote aliyeumbwa na Mungu ambaye hana akili. Mungu ametuwekea akili. Sema tu namna yetu ya kutumia akili zetu ndio inatofautiana sasa. Zaburi 119:99, neno la Mungu linasema ninazo akili nyingi kuliko wakufunzi wangu, kwa sababu sheria zako ndizo nizifikirizo. Nina akili nyingi kuliko wakufunzi wote. Lakini Timotheo wa pili 2:7 anasema yafahamu sana haya nisemayo, Bwana atakupa akili katika mambo yote. Kwa hiyo ni freely given. Tumepewa akili katika mambo yote. Unajua watu wengi waliookoka wanahisi kwamba Mungu amewapa akili labda ya darasani tu, mfanya mtihani ufaulu. Neno la Mungu linaposema katika mambo yote, naomba usilipunguze. Unaweza kuwa na akili kwenye biashara, unaweza kuwa na akili kwenye ndoa, unaweza kuwa na akili kwenye huduma na utumishi, unaweza kuwa na akili kwenye kila kitu.
Mungu ametoa uwezo wa kiakili. Kila mmoja ana akili. Sema sasa utofauti wetu watumishi wa Mungu ni matumizi yetu ya hizo akili ndio yanayoleta upekee. Wakati mmoja anatumia akili yake kufikiria, kuandika status, kumjibu mtu aliyemkwaza, mwingine anafikiria, anatumia akili yake, nifanyeje biashara yangu iende vizuri, nifanyeje kwenye jambo moja mbili tatu niwe na hatua. Hao watu hawezi wakafanana. Na unajua watumishi au watu wengi waliokoka wanatumia neno kusindi kuchamba, si tuliwekeje. Kwa hiyo akiona amekwazwa anaenda anatafuta neno ambalo linaendana na kile kile kitu. Anaweka pale status. Kamaliza ndio ameshasema. Kwa yule muhusika akipita anajua this is me. Huyu ni mimi. Ninaamini humu hakuna anayeposti meme. Hatuna, si ndio? Wengine wanatumia meme sasa. Mnazijua. Labda mama anaweza kuwa ajui, ila nyewe mnazijua. Unaenda unatafuta meme. Au mwingine anatumia muda kuposti, alikuwa kwenye mahusiano yamevunjika, anaandika pale mpenzi wa kweli ni Yesu. Ndio anatumia akili yake kufikiria mambo ya namna hiyo. Lakini mwingine anawaza, nakuaje bora, nifanyeje nipige hatua, nifanyeje tabia fulani nilionayo niachane nayo. Ninatamani kuacha hasira lakini nimeshindwa kuacha, nifanyeje? Mungu nisaidie, nifanyeje? Mwingine yuko busy anawaza tu mambo ya kale yaliyopita. Nikwambie kitu, nilikuwa nasoma neno la Mungu, nimekutana na kitu kizuri nikaenjoy. Zaburi 23 neno la Mungu nasema, waandaa meza yangu machoni pangu mbele ya watesi wangu. Meza haiandaliwi nyuma. Haipaswi kukaa kuangalia mambo ya nyuma. Neno la Mungu nasema msiyakumbuke yaliyopita. Hatupaswi kukaa kutumia akili zetu na muda wetu mwingi kufikiria mambo ya nyuma. Meza imewekwa mbele, mambo mazuri yamewekwa mbele, utukufu umewekwa mbele. Tumia muda wako mwingi kuangalia mbele, kufocus kwenye mambo ya mbele. Meza yako haiko nyuma yako, meza iko mbele. Kwa hiyo watu wengi wanatumia muda kutafakari, kwa nini aliniacha, kwa nini imekuwa hivi, kwa nini kwetu hamna hela, kwa nini it's okay hamna. Lakini kwani siwezi nikasimama mimi nikatengeneza hela nikaleta suluhu kwenye familia? Siwezi nikasimama mimi nikawa jawabu kwa dunia yangu? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Tuangalie mbele Bwana. Mambo ya nyuma yaliyopita tuache. Kutumia akili nyingi kuwaza mambo yaliyopita. Neno la Mungu linasema hapana. Nilikuwa nasoma ni Isaya 43:25, anasema mimi Mungu ninayafuta makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Sasa nimechukua ile point, anasema ninafuta kwa ajili yangu. Yaani Mungu ameamua kusamehe kwa ajili yake. Mungu hataki stress za matatizo yako na mapungufu yako ya nyuma yaliyopita. Akasema kwa ajili yangu ili nisikae nawaza mambo ya mtu mmoja tu nimeachana nayo. Wewe unakaaje kukumbuka mambo ya nyuma? Kutumia akili nyingi kuwaza kwa nini aliniacha, kwa nini ilikuwa hivi, kwa nini mimi, kwa nini shuleni mimi ndio nikasoma nikachukua muda mrefu. Nikwambie, kila mtu ambaye unamuona hapa amefanikiwa, amepiga hatua, ana historia nyuma. Kitu kimoja tu ambacho kinatutofautisha, ameamua kuyaacha ya nyuma, akayatazamia yaliyo mbele, akaamua kuendelea. Basi hakuna mtu yoyote, there is no glory without story. Hakuna mtu yoyote ambaye ana utukufu leo hana cha kusema, hayupo. Wote kuna mahali waliwahi kupita, kuna bonde la uvuli wa mauti walipita, lakini wakatoka salama. Usikae unaangalia ulipo leo, usikae unaangalia yaliyopita. Tumia akili yako kuwaza yaliyo juu. Neno la Mungu linasema hivyo, Wakolosai sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3, anasema ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo Yesu, yatafakarini yaliyo juu Kristo Yesu aliko. Tunatakiwa kutumia akili zetu kutafakari yaliyo juu. Yaliyo juu, mambo mazuri yaliyo mbele. Unaweza ukakaa ukaimagine, siku moja nikiwa mke, nitakuwa mke mzuri, nitakuwa mama bora kwa watoto wangu, nitakuwa mama mzuri, nitakuwa mkwe mzuri kwa wakwe zangu, nitakuwa wifi mzuri kwa mawifi zangu. Badala ya kutafakari kwamba aliniacha, alinionaje, mbona alivyoniacha akaenda sijui kwa nani nani, wakati naye tumesoma.
Badala ya kutumia muda wako kuwaza mambo ya hivyo, tumia akili yako kuwaza mambo mazuri yaliyo mbele. Anza kujiandaa sasa hivi kwa mambo mazuri, kwa utukufu ulio mbele. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Inawezekana kuwa bora, inawezekana kuwa na upekee tukitumia akili zetu. Ni mtaji Mungu ametupa, ni kipawa Mungu ametupa, tunaweza kutumia kuanzisha mambo mazuri. Fikiria, kuna watu waovu wanakaa, anawaza kabisa, anatengeneza app ili watu waingie waangalie pornography basi. Na watu hawa hawana hata Roho Mtakatifu ndani yao, hawana Mungu ndani yao, lakini wametengeneza vitu ambavyo vina affect dunia kwa namna hasi. Hivi sisi tukitumia vizuri akili zetu, hatuwezi tukazalisha mambo mazuri kwenye ufalme wa Mungu. Hatuwezi tukaanzisha mambo mazuri ya kibiashara. Hatuwezi tukaleta ideas nzuri za kuinua mabinti wengine. Hatuwezi tukazalisha vitu vikaonekana vikashikika. Inawezekana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ni vitu gani ambavyo vinamsaidia sasa binti kutumia akili vizuri au kutunza hii akili njema ambayo Bwana ameweka ndani yake? Kichocheo cha kwanza ni kumcha Bwana. Zaburi 111 mstari wa 10.
Cha Bwana ni mwanzo wa hekima, wote wafanyao hayo wana akili njema.
Wow.
Sifa zake zakaa milele.
Wote wanaomcha Bwana wana akili njema. Kila binti anayeishi maisha ya uchaji, neno la Mungu linasema akili njema ni fungu lake. Ukiishi maisha ya uchaji, maisha ya uchaji ni yapi? Maisha ya usafi na utakatifu, maisha yasiyo na waa, maisha ambayo ni pure. Unajua kabisa sirini na hata waziwazi nimeokoka. Tuna watu wengi sirini hawajaokoka. Kanisani wanaweza kushika maiki kuimba karukaruka nini, lakini ukishika simu yake unajiuliza ndiye fulani huyu au kuna mwingine, tumtarajie mwingine. Kumbe ni mtu huyo huyo. Maisha ya double standards hayakufai mwana wa Mungu. Unatakiwa kudhamiria kuishi maisha ya uchaji, maisha ya usafi, maisha yasiyo na mawaa, maisha ambayo unajua kabisa niko tayari hata kuletwa mbele za watu. Mungu akisema nafunua maisha yako Lilian ya sirini, niko tayari kusimama mbele zenu hapa nikasema Bwana weka ile picha. A blameless life, maisha yasiyo na lawama. Ndivyo neno la Mungu linasema kwamba Yesu alilichukua kanisa akalisafisha katika maji kwa neno, ili amletee Mungu kanisa safi lisilo na ila, lisilo na kunyanzi, lisilo na lawama. A church without wrinkle and spot, a blameless church. Kanisa ambalo Mungu mwenyewe akilitazama anasema wow, hili ndilo kanisa nililokuwa nalitaka. Maisha ya uchaji yanaleta upekee. Kuna watu hawana pesa nyingi, hawana elimu kubwa, lakini ule uaminifu wao sirini na waziwazi kwa Mungu, Mungu ameutumia huo kuwainua. Unaweza ukashangaa mtu amesoma, ana sifa na vigezo kwa nje, lakini Mungu akaamua kumshusha, kumwacha pale pale. Mnajiuliza mbona fulani ndo angekuwa hata mtu fulani hapa kanisani, lakini mbona ni hivi hivi? Mungu hawezi kufanya kazi na watu wa namna hiyo. Maisha yasiyokuwa na uchaji, maisha ya double standard, nje una rangi hii, ndani una rangi hii. Hayo maisha yanapunguza uwezo wa kiakili. Maisha ya dhambi yanafyonza akili ya mtu. Hatupaswi kusogelea dhambi wala kuizoelea mabinti kwa sababu yoyote ile. Kama uliwahi kukosea ni sawa, tumekubaliana tusikumbuke mambo ya zamani. Una nafasi ya kuanza upya. Dhamiria kwamba ninaweza kuishi maisha matakatifu. Dunia inachokifanya imetupa habari, imetupa taarifa ya kwamba yani kana kwamba kuishi maisha matakatifu ni kama bahati, sijui ni kama sijui haiwezekani. Yani kuna taarifa fulani hivi tunazipokea yani ambazo zinatupumbaza. Nilikuwa naongea na watu kwenye group, nafikiri ni jana, nikamwambia Danieli sura ya kwanza kuna mambo mengi mazuri ya kujifunza. Yule mfalme alivyochukua kina Danieli alitaka kuwabadilisha majina, alitaka kuwabadilishia lugha, na alitaka kuwapa chakula cha tofauti, aliwabadilishia meal. Nikamwambia chakula usichukulie kwamba ugali au nyama au nini.
Chakula ni taarifa unazozipokea mara kwa mara, kwa sababu chakula ndo kinaamua afya ya mtu. Aina ya chakula unachokula kinaweza kukuletea utapiamlo au obesity, si ndio watumishi wa Mungu? Kwa taarifa unazozipokea zinakufeed na kukufanya uwe aina fulani ya mtu. Leo kuna mtu hawezi kusamehe kwa sababu kuna aina ya taarifa alizipokea. Kuna mtu hawezi kuachilia, anasema hapana, yani kwa alionifanyia hapana, hata Mungu anaona, sitaweza kusamehe kwa sababu kuna taarifa fulani alizipokea kana kwamba msamaha sio ni kitu cha namna gani. Lakini neno la Mungu linasema tunaweza kuishi maisha matakatifu. Zaburi 16:3 anasema watakatifu walioko duniani hawa ndio bora na ndio ninaopendezwa nao. Kumbe kuna uwezekano wa kuwa duniani na kuwa mtakatifu na ukaupendeza moyo wa Mungu. Kwa hiyo kumcha Bwana kunaleta akili njema. Ukiwa unaishi maisha mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje, usitarajie kuwa na akili ya tofauti. Utakuwa na akili kama walizonazo wengine tu. Na mnajua hivyo watumishi wa Mungu, Mungu kumtuma Yesu kuja kwenye maisha yetu, kitu kimoja kikubwa ambacho Mungu alidhamiria ni kubadilisha uwezo wetu wa kiakili. Kwa sababu dhambi ilikuwa imetudumaza, dhambi ilikuwa imetupumbaza, dhambi ni kama ilitufungia kwenye kiboksi hivi. Mungu kwa kumtuma Yesu alitarajia tufanye mambo makubwa yasiyoweza kufanyika kwa namna ya kawaida. Lakini haikuishia pale, Mungu akamtuma Roho Mtakatifu. Napenda ile Yohana 14:26 anasema atakapokuja kwenu yule msaidizi. Biblia ya Kiingereza imemuelezea kwa sifa 7. Anasema helper, comforter, strengthener, advocate. Ehe, nyingine si mnazijua ziko 7. Zote zile Mungu kumtuma Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu kuja kutu strengthen, kuwa standby, kuwa helper, kuwa comforter, nili tuwe bora, nicho tu basi, nili tuwe na upekee. Kwa Roho Mtakatifu yupo kwenye maisha yetu kutupa upekee. Lakini Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu. Ni mpaka udhamirie kuishi maisha ya uchaji. Mwanzo 39:9 tunaifahamu, watu tunaisema mara kwa mara. Yusufu akasema, nifanyeje ubaya mkubwa namna hii nimkose Mungu? Kama kuna cha kukosa ni kingine, sio Mungu. Unatakiwa kudhamiria. Kuna binti mmoja juzi akanitumia message akasema, mama, mimi hapa wachumba wote wanaokuja wanasema wanataka tufanye tendo la ndoa tu, wanataka tuzini, na mimi siko tayari. Lakini huyo hapa wa sasa hivi watatu tumekaa muda, ila sasa hivi na yeye ameanza kuniambia anataka tufanye hicho kitu. Sasa mimi nifanyeje? Mbona kama nina mkosi? Wale watu, yani wote wanaokuja ndio hivyo hivyo na wanaondoka, na umri nikiangalia unaenda. Sasa niko interested na kile kitabu ambacho tunakitumia kwenye thimu ya upekee, Waamuzi sura ya 11 mstari wa 29 mpaka 40. Binti yule, binti Yefta, kwa ajili ya mapenzi ya Mungu alikubali kufa. Unashindwaje kumwacha mwanaume tu ili utimize mapenzi ya Mungu? Yaani tufundishane shule ya kuacha hapa hapa. Kama mwanaume ananifanya nikose mapenzi ya Mungu, nitembee nje ya kusudi la Mungu, siende. Let him go, aende. Niliwahi kupata mchumba bwana, ngoja niwaambieni sasa rafiki zangu. Alikuwa ni mtumishi. Bahati nzuri sijui mbaya, sijui nzuri sielewi. Nilikuwa nafuatwa na wachungaji wa aposto kina nani wa hivyo. Sasa akaja mchungaji mmoja. Akasema, bwana mimi nataka nikuoe. Ah, sawa. Nikamwomba anipe muda niombe na mambo mengine kama hayo, lakini niliomba tufahamiane. Bwana yule pastor tukaendelea, nikawa namzoea zoea sasa. Nilikuwa natuma neno nini, si mnajua parokole. Siku moja bwana akaniambia maneno yalininyima amani siku nzima. Aliniambia hivi, yani nikikuoa sasa, kwa sababu ni wanawake, ngoja tu niseme. Yani nikikuoa morning glory lazima. Nikasema hey, hata kanisani kwetu tuna morning glory. Kumbe watumishi wa Mungu, mimi ndio sikuelewa morning glory iliyokuwa inasemwa pale. Kumbe alikuwa anamaanisha morning glory nyingine. Hilo la kwanza nikalitunza, nikanyamaza. Siku ya pili tena akanitumia picha amelala, Amejifunika kweli mashuka, akachukua selfie. Akasema, yani nimekaa hapa kweli kuna baridi, natamani ungekuwepo hapa hapa. Nilikuwa nasubiria nini? Dhambi haikemewi, inakimbiwa. Nilimwacha kama siku ya kwanza, ya pili nikamwandikia waraka. Kuna waraka wa amani na kuna waraka wa amani. Mimi nilimtumia ule wa amani. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Namshukuru Mungu kukufahamu na umepita kwenye maisha yangu. Kwa ajili ya kesho yangu ya utukufu, kwa ajili ya kusudi la Mungu kwenye maisha yangu, kwa ajili yangu na kwa ajili ya wengine wengi walio nyuma yangu, sitaweza kuendelea na wewe. Kwa sababu tu ya mapenzi ya Mungu niliamua kumwacha. Kwa sababu nilijua kitakachofuata hapa, hii morning glory itakuwa na evening glory, itakuwa na afternoon glory, itakuwa na night glory. Hapana. Nikamwambia tu mtumishi wa Mungu, go, thank you so much. Nashukuru umepita kwenye maisha yangu, nenda. Mapenzi ya Mungu hata kama yanakugharimu kifo, it's okay. Mapenzi ya Mungu ni ya muhimu kuliko mapenzi yangu, kuliko mapenzi yako. Kwa hiyo usije ukashindwa kumcha Mungu, kutembea kwenye utakatifu eti kwa sababu unaogopa kuachwa. Ni bora mtu akuache, lakini kwa sababu Mungu hajakuacha, Mungu ana vijana wengi, atachagua kwenye vijana wake atakupatia. Si ndivyo watumishi wa Mungu? Yes, hatujazaliwa kuolewa tu. Mapenzi ya Mungu ni ya muhimu kuliko ndoa. Kwani mmeona wakina mama amesema hatuji kwa sababu tuna ndoa, tunabaki kwa waume zetu tumelala? Kusudi la Mungu ni la muhimu sana kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo usishindwe kuishi maisha ya uchaji eti kwa sababu tu unaogopa mahusiano, kwa sababu tu unaogopa kuachwa. Hapana, kama itakulazimu kuachwa, achwa, lakini mapenzi ya Mungu yasimame. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naamini umebarikiwa, umejifunza.